Hebu msikilizeni huyu.
Lakini mi hapa mimi hata sijawahi. Na alafu mama akija kusikia hivyo atanichukia sana na atakasirika kwa sababu anajua mi bado najitunza.
Umeona sasa? Haleluya. Jesus. Katika kitu ambacho umenifurahisha ni hicho ambacho umezungumza hapo, kwa sababu hata mimi unavyoniona kwenye maisha yangu yote sijawahi kumjua mwanamke hata siku moja. Kwa hiyo hii ni namna gani naona utukufu wa Mungu unaenda kujaa zaidi, kwa sababu tumeiepuka ile dhambi ya kuzini muda mrefu. Tunakwenda kutimiza andiko la Mungu.
Lakini hapo mimi si nilisikia kuna mwanamke ulikuwa unaishi naye.
Ah, hao waongo hao. Yaani yule mtu ambaye nilikuwa naishi naye hapa ndani alikuwa ni mwanakwaya. Kwa hiyo mchungaji alinikabidhi ili awe anakuja mimi niwe nampa mafundisho ya kuimba pambio pale kanisani. Kwa hiyo watu wamekalili kwamba wakimwona anakuja anatoka anakuja anatoka, wanajua kwamba ni mtu wangu. Mimi sio mtu wangu. Alafu isitoshe nimeshamfundisha sana. Sasa hivi amekuwa ni mwimbaji mzuri sana. Kashaondoka zake, ana maisha yake sasa hivi huko. Anaimba kwaya huko aliko.
Basi sawa. Ni hapa mimi nitafikiria, nipe siku mbili tatu.